Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia Waislamu. Sharti ni kumkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kukiri kwa kinywa chako, kwa kumwamini na kumtegemea na kumwabudu. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu wa mwisho katika mitume wote. Hiyo ndio inaitwa shahada au kusilimu. Na tukija katika ili swala la ubatizo, katika aya hizo mbili katika hizo sura mbili nimesoma baadhi ya aya, nilijaribu kuandaa anayesikiliza kutambua maana ya ubatizo. Maana ya ubatizo ni kukubali, kuamini, kujisalimisha, kutii amri, kuvumilia, kukiri na kutamka. Ndio unaona ndugu zetu huwa wanapindua ile imani ya sawa sawa. Ukisikiliza anavyozungumza ukaona na make sense, lakini wamepinda ulimi zao ili ile point yenyewe ipotee, ibaki ile iliyotengenezwa na wanadamu. Wanasema kila amwaminie Yesu atapata paradise. Kila goti litapiga mbele ya Yesu. Kila anayeamini Yesu alitundikwa kwenye mti ameondolewa na dhambi. Yaani wana mambo mengi ambayo hayo mambo yote ukiyaweka kwenye box moja halafu uanze kuchambua moja moja baada ya nyingine, utapata yote yanagongana na hata hakuna jambo ambalo litakusaidia. Kwa hiyo tunaanza na andiko la kwanza katika imani ya ubatizo, kitabu cha Yohana, Yohana 3 kuanzia penyewe lugha ya kanisa, namna walivyoandika wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Andiko linasema, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyu mtu Nikodemo alikuwa ni mkuu wa Wayahudi. Huyo bwana Nikodemo au Nikodemas alimwendea Bwana Yesu usiku akamwambia, Rabbi, mwalimu, twajua ya kuwa wewe ni mwalimu na umetoka kwa Mungu. Sikiliza hilo andiko vizuri. Wacha wewe unaambia watu Yesu Mungu hapa. Huyu alikuwa ni mkuu wa Mafarisayo. Anamwambia Yesu, wewe mwalimu, tunajua wewe umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi unazozifanya wewe, isipokuwa Mungu yuko pamoja nawe. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Sikiliza mambo ndio hayo. Sasa we muulize Mkristo, msalaba ndio utakupeleka peponi au ni kuzaliwa mara ya pili? Hapo umemchanganya. Rudi murudishe kwa Yesu. Yesu anasema katika Mathayo 18 kuanzia penyewe, muwe sawa na watoto ndio muweze kuona ufalme wa mbinguni. Sasa kuzaliwa hakuna hapo na msalaba hakuna hapo, wala kila goti litapigwa hakuna. Sasa ukianza kupata hiyo point, utajua nini maana ya ubatizo. Ilo andiko mstari wa 4 katika Yohana 3 imefika 4, Nikodemo akamuuliza Yesu, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Awezaje kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili azaliwe tena? Point ndio hiyo. Kwa hivyo hapa zingatia neno kuzaliwa. Neno kuzaliwa. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia Bwana Nicodemus, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Hapo ndio point iko. Yesu anamwambia Bwana, kuzaliwa kwa roho. Usipozaliwa kwa roho hauwezi kuona uzima wa milele. Sasa kuzaliwa kwa roho ni kufanyaje? Ndio tuko kwenye mada, tunaendelea ili tuweze kufahamu na kuelewa ili jambo. Mstari wa 14, kuanzia mstari wa 5 hadi mstari wa 14 ndio utaelewa lugha yote, namna mambo yote yamepangwa. Lakini kwa sababu na mimi nataka kukatakata, nitakusomea mstari wa 14 peke yake, au nianze mstari wa 10 hadi 14. Andiko linasema, ili andiko linatakiwa lisomwe lote ndio watu wataweza kufahamu vizuri. Wacha nianzie mstari wa 5 niende taratibu, hata kama muda utaisha, lakini ieleweke vizuri. Mstari wa 5 unasema, Yesu akajibu akamwambia Nikodemo, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Usistajabu kwa kuwa nilikwambia hamuna budi kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili. Hiyo ndio point. Upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda, lakini unasikia sauti namna upepo unavuma. Hivyo hivyo kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa roho inakuwa ni hivyo hivyo. Nikodemo akamuuliza Bwana Yesu, akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Naomba unijulishe. Yesu akajibu akamwambia, je, wewe mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu? Amin, amini nakwambia, lile tulijualo twalinena, na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamuukubali. Ikiwa nimewaambia mambo ya dunia wala hamsadiki, mtasadiki vipi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu, Yesu Kristo huyu ambaye tunamzungumzia. Na kama vile Musa alivyoinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo ndivyo mwana wa Adamu naye hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika ndani yake. Nimetaka kusoma andiko lote ili anayesikiliza na kufuata aweze kupata point. Point kubwa hapa ni kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili sio kurudi kwenye tumbo, bali ni ule ubatizo. Ubatizo ambao ni kitendo cha kuvuka kutoka point A kuingia katika point B. Kama mtoto yuko katika adolescent stage, anavuka anaingia katika utu uzima. Mtu mzima anatoka katika utu uzima anaingia katika uzee. Kwa hivyo hapa kuna jambo ambalo tunalifuata na maandiko yenyewe yataweza kutusaidia sana kuelewa namna tunavyokwenda taratibu. Sikiliza kitabu cha Waefeso 4:4. Waefeso 4:4 inasema, Waefeso 4:4, andiko linasema mwili mmoja, roho moja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, na Mungu wenu mmoja.